Dadangu, umetoka Kuedi. Kule Kuedi ulikuwa unasoma programu gani?
Nilikuwa nasoma programu ya Fine Arts, masomo ya sanaa.
Sasa dadangu, siku ya leo kwanza hongera sana, ni siku ya mahafali ya CASFETA TAYOMI.
Yeah.
Ni kwa jinsi gani labda CASFETA TAYOMI imeweza kukusaidia wewe kuweza kufikia katika hatua hii?
CASFETA TAYOMI imenisaidia sana katika kufika katika hatua hii ya kumaliza au kuhitimu masomo yangu ya chuo, kwa sababu CASFETA TAYOMI imenisaidia katika masuala ya umoja, mshikamano pamoja na utakatifu, ambapo imesaidia mimi kuweza kwenda mbele katika masomo yangu ya
Katika mahafali hii ni kitu gani kikubwa ambacho wewe mwenyewe umeweza kujifunza kupitia mahafali hii?
Nimejifunza kwamba nikienda kule mtaani niweze kupambana na changamoto mbalimbali ili niweze kufika mbali zaidi kiuchumi na katika ngazi ya familia.
Asanteni sana dada, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Wakimaliza vyuo wanajiuliza wataenda kufanya nini mtaani, na wengine wamekuwa wakitegemea sana ajira. Wewe kama kijana ambaye umehitimu na umelelewa na CASFETA TAYOMI, umejipangaje kuelekea maisha ya mtaani? Kwanza namshukuru
Kwanza
Sasa neno la mwisho, japo sio kwa umuhimu, lakini ni neno ambalo nalisikia linatoka ndani ya kinywa chako kwamba nikuulize kwamba yani kuna ushawishi gani ambao wewe unaweza ukamshawishi mwaka wa kwanza au mtu yoyote kuhusu umuhimu wa CASFETA TAYOMI?
Kwanza, moja kabisa sio ushawishi.
Yeah.
Moja kabisa.